Waandishi wa habari, leo nimebahatika kukutana na mgeni ambaye anatoka nchi ya Scotland, anaitwa Dr. Patrick Lamson Hall. Huyu bwana ni mtaalamu mshauri wa mambo ya mipango miji na upanuzi wa maeneo, na haswa katika miji ya Kiafrika ambayo inapanuka kwa haraka sana, lakini katika namna ambayo ni tofauti na utaratibu wa mipango miji. Sasa Bwana Patrick, mimi nilikutana naye jijini Cairo mara ya mwisho mwezi wa 11 nilipoenda kufanya ziara ya kitu inaitwa World Urban Forum, mkutano wa makazi duniani. Na katika ongea yetu nikavutiwa na namna anavyokuwa na mikakati ya kuifanya miji yetu isizidi kwenda kuwa kwenye squatters au kujenga ujenzi holela. Basi akaniambia, bwana, mimi nakuja katika mji wako na nitakuja na mpango mkakati wa kuangalia namna gani ya kucontrol makazi holela. Na amekuja leo, nikamkutanisha na wataalamu wa mipango miji na ofisi ya mhandisi wa jiji, ili sasa wakae kwa pamoja kuangalia namna gani wanaweza kusaidia huu ukuaji holela wa makazi yetu katika jiji letu la Arusha. Na wao wanalenga zaidi kwenye yale maeneo ambayo yako nje ya mji, ya kule ambako hakujavamiwa sana, kata kama za Terrat, Murieti na Olmosti ambako hakujavamiwa sana. Wanajaribu kuangalia namna gani bora ya kufanya mji upangike kule, lakini pia hata huku ambako kumejengeka hovyo wana project fulani hivi ambako ina financing na wanaweza kufadhili mradi wa kuangalia namna gani basi tunaweza kupata barabara pale ambako hakuna barabara. Lakini cha kwanza ambacho yeye anawekea mkazo ni swala zima la wataalamu wa jiji kupata semina elekezi kuhusu namna gani ya kucontrol, kwa sababu yeye kama mtaalamu kutoka nje ya nchi hawezi kuja kuishi hapa kufanya kazi hapa, lakini kwa kuwawezesha wataalamu wetu basi watasaidia kufanya mji wao uwe bora na mji wa kisasa. Kwa hiyo Bwana Patrick au Dr. Patrick, ujio wake ni kwa sababu hiyo, na kwa sababu ameshakutana na wataalamu wa mipango miji, wamepanga sasa namna gani ya kuanza kazi. Maanake kukutana ni kitu kimoja au mpango ni kitu kimoja, lakini utekelezaji wa mpango ni kitu kingine. Lengo letu kama jiji la Arusha ni kuhakikisha kwamba wakazi wetu wanapata makazi sahihi, lakini makazi yaliyopangilika, makazi ambayo hii inaweza ikafikika kwa urahisi. Tunajaribu kupambana sana kudhibiti ujenzi holela. Hata leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda naye alisisitiza sana swala zima la ujenzi wa makazi holela. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kwamba Arusha ijayo inafurahisha sana na inatia moyo. Kwa hiyo tuwape moyo wafanyakazi wetu wa halmashauri, lakini na watu na wataalamu kama hao ambao wanatoka nje ya nchi, ili kwamba tuweze kuwa na makazi bora na makazi kwa vizazi vinavyokuja.
Hello, I'm Dr. Patrick Lamson Hall. I'm here from the Africa Urban Lab of the African School of Economics, Zanzibar, where I lead the Urban Expansion in the Periphery program. And I'm here in Arusha because urban planning is a critical part of having orderly, inclusive, productive development. And my team at the Urban Lab supports rapidly growing cities like Arusha in making plans so that everyone can be a part of the urbanization trend, everyone can be included as the city grows, and so that the city can achieve its full potential. I'm here meeting the mayor, Maximilian, to talk about the long-term plans for how to make Arusha a city where everyone can prosper.